Warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa man walaha, amma ba'd. Leo katika kuhitimisha darsa yetu ya Al-Adhkar An-Nawawiya, tulikuwa jana tulikoma katika pahali pazuri kwenye kitabu Assalama, akasema tukome hapo, lakini kulikuwa na hadithi mbili za nyuma ambao kwamba Alhabib Sayyid Mudhhir asema alizipita ili tupate kushauriana katika mafuhumu ya hadithi hizo, na hii talabatul ilmi twafundishwa sisi, ikiwa kitu chochote wenao mushkili nacho ni muhimu watu kushauriana na kuangalia na kurejea katika vitabu. Usiwe ni rajman bil ghaibi, useme tu sio au ndio, la. Na hii ni katika tawadhu na ilmu aliyokuwa nayo Sayyid Mudhhir. Na hadithi yenyewe ni katika babu ma yaqulu idha faragha min at-ta'ami. Huu ni mlango kile ambacho kwamba akisema akimaliza chakula. Rawaina fi sahihi al-Bukhari an Abi Umamata radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallama kana idha rafa'a ma'idatahu qala alhamdulillahi kathiran tayyiban mubarakan ghaira makfiyin wala muwadda'in wala mustaghnan anhu rabbana. Wa fi riwayatin kana idha faragha min ta'amihi. Wa qala marra idha rafa'a ma'idatahu qala alhamdulillahi alladhi kafana wa arwana ghaira makfiyin wala makfurin. Hadithi kama hii inaonyesha dua ambayo kwamba alikuwa akiomba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kula, baada ya kuondoshwa kile chakula. Chakula kimeletwa kikiondoshwa, kuna chakula baada ya kula na kuna chakula idha rafaa maidatahu, akiondosha ile maida yake, sufra yake, chakula kilichowekwa, alikuwa akileta dua kama hii: alhamdulillah, kila jinsi ya sifa njema yamstahiki Mwenyezi Mungu, kathiran, kiwingi, tayyiban, hali ya kuwa ni mzuri, mubarakan, hali ya kuwa ni yenye kubarikiwa, fihi, ndani yake, ghaira makfiyin wala muwadda'in wala mustaghnan anhu. Kilima ambayo kwamba kimetia wasiwasi mpaka tukakirudia ni hiko ghaira makfiyin. Ni nini maana ghaira makfiyin? Maana yake nini? Yeye mwenyewe ameeleza katika kutia sherehe, akaeleza masala mingi, lakini katika jumla alichoeleza alisema nini? Falmakfiyu alinau lmaqlubu lilistighnai anhu, ni chombo kiliogeuzwa kwa ajili huna haja nacho tena. Chombo ulichokigeuza maana yake huna haja nacho tena. Maana mpaka kwa sasa baadhi ya sehemu ukenda, ikiwa hutaki kutiliwa tena chakula, kile chombo nakufanya nini? Unakigeuza. Maanake hutaki tena kutiliwa chakula, nimeshiba, usiniongezee. Lakini ukikiacha vile vile utajaziwa tu, utajaziwa tu. Atasema falmakfiyu alinau lmaqlubu lilistighnai anhu, ni chombo ambacho kwamba kimegeuzwa, huna haja nao. Na itakuwa kwa mafuhumi gani hapa? Itakuwa hiki chakula ulichoturuzuku ya Rabbi kisiwe ni makfiyun.
Bado tuna haja nacho, isiwe ndio chakula chetu cha mwisho. Tupe hata kama tumeiondosha hii meza. Ukigeuza glasi si kwa hutaki tena. Sasa ile ukiondosha ile sufra au ile maida, si kwa ya Rabbi tutakwambia kwa kuwa hatuna haja nacho tena hiki chakula. Tumekiondosha kwa sasa tu tumeshiba, lakini ghaira makfi. Hii ni kauli ya kwanza ambayo kwamba imeelezwa katika maana ya chakula kama hiki. Na maana nyingine, dhahaba al-Khattabi ila anna al-murada bihadha ad-du'ai kullihi al-bari subhanahu wa ta'ala, muradi wa dua hii yote yarudi kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wa anna dhamira yaudu ilayhi, na kuwa dhamiri yarudi kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Wa anna maana qawlihi ghaira makfiyin, na kuwa maana ile neno lake mubarakan fihi ghaira makfiyin annahu yut'imu wala yut'amu, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishwa wala halishi. Kaannahu ala hadha min alkifaya, kama mapendeleo haya imekuja maana makfiyun imetokana na nini? Kifaya. Manake Mwenyezi Mungu yuwajitosheleza yeye tu, hahitaji yoyote kumpatia mpaka awatosheleze waja wengine. Na ndio mwenye sherehe katika kueleza masala haya ghaira makfiyin asema nini? Asema qala Ibn Battal yahtamilu an yakuna min kafa'tu al-inaa falma'na ghairu mardudin alayhi in'amuhu, maana yake kuwa neema zake Mwenyezi Mungu haziregeshwi. Sio hiki chakula baada ya kukiondoa tumekwambia ya Rabbi hatuna haja nacho, ndio ghairu mardudin alayhi in'amu, sio kwa hatuna haja nacho hiki chakula, bado tuna haja nacho. Ibn Battal asema hivyo, ai annahu ta'ala ghaira makfi rizqi ibadihi, ay ghairu muhtajin ila ahadin fi kifayatihim idh la yakfihim ahadun ghairuhu subhanahu wa ta'ala. Manake Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutosheleza na hakuna yoyote mwingine mwenye kutosheleza isokuwa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu katika kuruzuku waja wake hamuhitaji mtu yoyote, yeye mwenyewe husimamia katika mambo yake yote. Qala al-Harbi, sasa al-Imam al-Harbi amesema adhamiru lit-ta'ami, kama tulivyozungumza, dhamiri yarudi katika chakula. Ghaira makfiyin manake ni kile chakula. Wa makfiyun bimaana maqlubun min al-ikfai wa huwa al-qalbu, ay annahu la yukfa'u al-ina'u lil-istighnai anhu. Sasa ino maana mawili hii ghairu makfi nilivyofahamu mimi. Said Ahmad yuko, Said Mudhihiri yuko na Ustadhi Muhammad yuko, lakini walivyoeleza ulamai, ima yarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa Mwenyezi Mungu ndo mwenye kuwatosheleza waja wote, wala hamuhitaji yoyote katika kutosheleza waja wake, na hii itakuwa yarudi kutokana minal kifaya, au ghairu makfiyin, yarudi kwenye chakula. Sio kuwa tumeiondoa ile maida kwa kuwa sisi hatuna haja tena ya chakula, kile chombo tumekifanyia, tumekizungua, tumekigeuza kuwa hatuna haja nacho, bali tuna haja nacho kile chakula. Ya kwanza ni hiyo. Ya pili, wala muwaddai, wala yenye kuagwa, manake sio iwe ni mwisho tusipate hiki chakula tena. Wala mustaghnan anhu, wala yenye kuwasiwa nayo. Rabbana, ewe mlezi wetu. Hivi ni namna mimi nilivyofahamu, sijui Alhabib.
Ndio nitafuatia wewe kwamba na mimi nipate faida, ndio na mimi umenifungukia kama nisikie mbele.
Barakallah.
Barakallahu fik.
Alhabib.
Na katika riwaya nyingine Mtume alikuwa akisema alhamdulillahi alladhi kafana wa arwana ghaira makfiyin wala makfuri. Mtume ametoa jawamiul kalim. Sasa kilima kimoja utaona ulamai pengine wameeleza kauli 10 katika kile kile, na kila kimoja inayo maana yake. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Nafikiri Ahmed hapo nafika mpaka mwisho, maelezo ya kunyanyua mlango ukienda mpaka mwisho
Naam.
Ndio mwisho, ndio mwisho hapo.
huu mlango nasemaje? Huu mlango hapo ulipoanza
Ma yaqulu idha faraga min at-ta'am,
nafika mpaka mwisho, kwa sisi tumewacha huu mlango.
asema kuhusu
Kuhusu maelezo
Sio huko chini, sio taarifa hiyo
ya hadithi.
hii matu yote umekwenda nayo basi nafikiri.
hiyo. Qultu, nimesema makfiyun bifathi lmimi wa tashdidi lyai, ni kutia fatha mimu ma na tashdidul yai, makfiyun yenye shada. Hadhihi riwayatu sahihatu alfasiha, hii riwaya sahihi iliyokuwa fasihi. Warawahu aktharu ruwati bilhamzi, na kuna wapokezi wengi wameipokea riwaya hii, lakini si kwa ye, ni kwa hamza. Makfiun, makfiun, sio makfiyun. Wapokezi wengine wameipokea riwaya hiyo. Wa huwa fasidun min haythu alarabiyya, na riwaya hiyo ya hamza ni fasid kwa namna ya lugha ya Kiarabu haikubali. Sawaan kana min alkifayati, sawa ikiwa ni kutokana na kifaya kama tulivyoeleza nyuma, au min kafatul inaa, maana ya kuzungua kile chombo. Kama la yuqalu fi maqru'in min alqiraati maqri'un, kama ambao kwamba haisemwi katika ile maqru'i kisomo kasoma maqri'un, usema maqriyun, sawa. Wala fi marmiyun marmiun, haisemwi sema. Na haya masala ya watu wa sarfa bila hamzi. Qala sahibu matali'i al-anwari fi tafsiri hadha alhadithi, alisema mwenye kitabu cha Matali'u al-Anwari katika kuitafsiri hadithi hii, almuradu bihadha almadhkur kullihi at-ta'amu, mapendekezo kwa haya yalotajwa, ghaira makfiyun wala makfiyin wala muwadda'in wala mustaghnan anhu, muradi yapendelewa ni nini? At-ta'amu ni chakula. Wa ilayhi yaudu dhamiru, na kwa hiyo at-ta'am yarudi chakula, yarudi ile dhamiri. Qala al-Harbi falmakfiyu al-ina'u al-maqlubu lil-istighnai anhu, ni chombo kiliogeuzwa kwa ajili kuwa umejikwasia nacho, huna haja nacho tena. Kama qala ghaira mustaghnan anhu au liadamihi, au kwa kukosekana kake. Wa qawluhu ghaira makfurin ay ghaira majhudi ni'amillahi ta'ala fihi bal mashkura. Maana makfuri maana yake sio yenye kukwanushwa neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali yashukuriwa. Twala chakula hiki na tumemaliza na twamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ghairu masturi i'tirafi biha walhamdi alaiha, isokuwa yenye kustiriwa i'tirafi na kumwimana, twasema wazi watu wote wajue kwa kuwa sisi twamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema aliyotupatia chakula, wala hatusemi kwa siri ndani ya moyo, bali twatemka. Dhahaba al-Khattabi ila anna al-murada bihadha ad-du'ai kullihi al-bari subhanahu, mapendeleo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa anna dhamira yaudu ilayhi, na kuwa dhamiri yarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa anna ma'na qawlihi ghaira makfiyin annahu yut'imu wala yut'amu, kwa maana yake Ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisha wala halishi.
Naam.
Kaannahu ala hadha min alkifaya, kana kwamba yapendelewa katika mapendeleo haya, hiki kilma cha makfiyun yatokana na kifaya, kutosheleza. Wa ila hadha dhahaba ghairuhu fi tafsiri hadha alhadithi, asokuwa Al-Khattabi pia amepita mpito huu katika kuitafsiri hii hadithi. Ai inna Allaha ta'ala mustaghnin an mu'inin wa dhahiri, Mwenyezi Mungu amejikwasia, hana haja ya mwenye kumsaidia yoyote, kila kitu ajisimamia mwenyewe.
Naam.
Qala wa qawluhu wala muwadda'in bitashdidi dali almuhmala wa ma'a fathiha, muwadda'in ay ghairu matruki talabi minhu waraghabati ilayhi, sio yenye kuachwa talab kutoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala kurudi kwake Mwenyezi Mungu. Ikiwa dhamiri tutasema imerudi kwa nani? Kwa Albari. Ikiwa dhamiri imerudi kwenye chakula, ni maana yake sio yenye kufanywa taudii, kuagwa kile chakula, wala kwa kuwa hatuna haja nacho kile chakula.
Chakula.
Wa huwa bimaana mustaghni anhu. Wayantasibu rabbana ala hadha bilikhtisasi au almadhi au binnidai, na ile kusema rabbana wala mustaghnan anhu rabbana imetiwa fataha kwa ajili ya ikhtisasi au madhi au nidai. Kaannahu qala ya rabbana, e Mola wetu, manake ni kitu mbali, ushasema kwamba e Mola wetu, ndio harfu nidai ambayo kwamba imeondoshwa. Isma hamdana wa duaana, e Mola wetu isikie himdi yetu na isikie dua yetu.
Naam.
Waman rafa'ahu qata'ahu wa ja'alahu khabaran,
Karibuni.
Rabbuna mwenye kuitia marfuu, angine umetia marfuu ni maana ni khabari ya waja'alahu khabaran, ni khabari ya mubtada ambayo kwamba imeondoshwa. Kadha qayyadahu al-asili kaannahu qala dhalika rabbuna ay anta rabbuna. Masala marefu haya leo tuna darasa nyingine alasiri.
Naam.
Dhalika rabbuna au anta rabbuna, huwa rabbuna, yote yawezekana kusema.
Naam. Ndio.
Wayasihu fihi alkasru ala albadali, na pia waweza kusema kwa kasri rabbina, ikawa ni badali.
Yala.
Badali ya nini? Alhamdulillahi, ikarudi kwenye ile Allahi min alismi fi qawlihi
Rabbina. Lillahi rabbina.
alhamdulillahi rabbina.
Rabbina.
Sasa ukasema rabbana, ukasema rabbuna, ukasema, lakini hiyo taka mtu wa nahwa, idha kunta nahwiyan faharrik wa illa fasakin fasukunu huwa al-amnu. Ukiwa unajua nahwu tia tuirabu tu, hukosi njia. Wenye nahwu hawakosi njia, wenye nahwu hawakosi njia. Sasa tia irabu kisha utapata njia, lakini ukiwa hujui tia sakana. Tia sakana manake sasa na hapa hakutiliki sakana, lazima utie moja tu. Sasa lazima uwe na nahwu saa nyingine.
Naam.
Za sakana zile za mwisho mwisho. So ule mmoja alikuwa akiuza, aliulizwa madha faala abuka bihimarihi, amefanya nini babako bihimarihi? Akaambia baihi, baihi bihimarihi, akaambia baihi, akatia kasiri aini, ule akaambia baahu, baahu si baihi. Akaambia wewe mbona umesema bihimarihi? Akaambia hii be ni harfu jari. Akaambia babuka tajuru wa bai la tajuru.
Bei yako yajurisha na bei yangu haijurishi. Mimi pia kuna bi, sio baahu, sio kuna bei kwanza. Sasa yako bi himarihi imefanya kazi, baihi haikufanya, si namna hiyo. Sasa riwaya zote tatu ziko rabbana, rabbuna, rabbina. Wadhakara Abu Saadat ibn al-Athiri fi nihayati al-Gharibi nahwa hadha al-khilafi mukhtasaran, katika kueleza masala ya rabbana hii. Waqala waman rafa'a rabbuna, waman rafa'a rabbuna lilhikaya, na mwenye kurufaisha ile rabbuna akasema rabbuna, huwezi kusema man rafa'a rabbana mafuuli, sawa. Fa'ala al-ibtidai al-muakhari, ni jula ibtidai muakhar, ay rabbuna ghairu makfiyin wala muwadda'i, ibtidai muakhar.
Naam.
Sawa, tumesema ile katika makfurin na muwadda'in mustaghnan, ima dhamiri arudi kwa Mwenyezi Mungu.
Naam. Mwenyezi Mungu.
Sasa mwenye kufanya marfuu aloregesha kwa Mwenyezi Mungu asema hii rabbuna ni mubtadaun muakharun, mubtadaun muakharun, rabbuna ghairu makfiyin wala muwadda'in wala mustaghna anhu.
Wala mustaghna.
Watu wa ilmu wana raha, lakini ukiwapata watu wa ilmu wenye kusomesha ndio utaona raha zaidi. Wa ala hadha yurfa'u ghairu, ikija namna hii itabidi ghairu rufaishe.
Naam.
Na kule sisi tukisoma tumefanya nini?
Nasibisha.
Tumenasibisha, tumesema ghaira makfiyin wala muwadda'in. Sasa ikiwa itakuwa ni hivyo ambao kwamba tunasema kuwa rabbuna ni mubtada muakhar, ghairu lazima ina rabbuna ghairu.
Naam.
Qala wa yajuzu an yakuna alkalamu raji'an ila alhamdi kaannahu qala hamdan kathiran ghaira makfiyin wala muwadda'in. Yarudi katika himdi sasa. Wengine sasa wamekwenda kwengine, hakurudi kwenye taamu wala hakurudi kwa Mwenyezi Mungu, wamerudi katika hindi sasa. Hindi yenyewe ghaira makfiyin wala muwadda'in wala mustaghna an hadha alhamdi.
Naam.
Waqala fi qawlihi wala muwadda'in ay ghair matruki ta'am, wa qila huwa min alwada'i wa ilayhi yurja'u wallahu a'lamu bisawab. Ni mlango mzima, sio ni hadithi moja. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Labda ndio ile uliosema ya tende au tuiache.
Basi endelea na kupoa. Kuna hadithi moja ya tende. Said Mudhir ungalituachia zile rahisi rahisi ingalikuwa vizuri.
Mm.
Na hadithi yenyewe rawaina fi sahihi Muslim, babu duai almad'uwi wadhaifi liajli at-ta'ami idha faragha min aklihi. Rawaina fi sahihi Muslim an Abdullah bin Busr bidhammi al-ba'i wa iskani sin, Busr al-muhmala as-sahabi qala nazala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala abi, Mtume alikuja kwa babangu. Faqarrabna ilayhi ta'aman, tukamkurubishia, tukamkaribishia, tukampelekea chakula. Wa watbatan, na watba, watba nini? Kama kihero, qirba latifa yakunu fihi laban. Watu zamani watengeza zile za ngozi wakati ya maziwa, manake tukampelekea chakula na maziwa. Faakala minha, akala kutokana na hizo. Thumma utiya bitamri, kisha akaletewa tende. Fakana yaakuluhu, alikuwa akila. Wayulqi nawa baina isba'aihi, na alikuwa akiweka zile Koko sio mwaita ha?
Kokwa au tumba.
Koko sisi hapa tuna koko tumba bado
Kokwa haya. Kokwa si kule tunasema koko. Alikuwa akiziweka baina usbuaihi wa yajma'u sababata wal wusta, akikusanya sababata wal wusta. Sasa maana yake ni nini? Alikuwa akiziweka hapa au akiziweka hapa juu? Mimi hapo sijapafahamu vizuri.
fika hapo pia, sababu kama ukifika pahala kuna riwaya ndio kuona leni kijana alikuwa anaziweka, lakini nikaona itakuwa shughuli shahid kuziweka hapa baina ya usta na yusa.
Kwa Mtume
Lakini hapo kasema kulingana na sheria, kasema kwa vile ni kitu kidogo katikati hapa baina
ameziweka hapa baina vidole viwili, manake asema katika sherehe ay yaj'aluhu bainahuma, ajaalia zile nawa baina hivi viwili shashikanisha, sawa.
Sasa baina vidole sawa,
Liqillatihi, kwa ajili ni
Ah.
kidogo kidogo
kidogo, maana akila nyingi Mtume ni tende tatu, akila nyingi. Sasa alikuwa akiziweka baina walam yulqihi fi inai tamri lialla yakhtalita bitamri una fayaqdhirahu. Alikuwa zile koko au haziregeshi katika kile chombo cha tende ili ile tende nyingine isiharibika.
naziregesha katika tende haribu
Kila kisha kaweka hapa, kila ikiweka hapa, kila ikiweka. Ndio mafuhumu iliyokuwepo.
Mm.
Na katika riwaya nyingine nasema kana yajma'uhu ala dhahri al-asbu'aini yarmi bihi. Sasa riwaya nyingine hii sasa,
ziweke katika kitupa,
akiziweka hapa kisha akizitupa, na kiwale ile koko aiweka hapa kisha
inaonyesha hapa anaichukua anaipeleka mdomoni kwanza, koko anaipeleka mdomoni.
sasa kana yajma'uhu ile nawa itakuwa hawezi kushika kwa mkono huu tena, itakuwa ni ala dhahri asbu'aini, alikuwa akikusanya katika dhahri ni usbu'aini, yarmi bihi, kisha na zote ziko hivi.
kisha kitupa
Ndo namna tuliofahamu.
ndio mafhumu yake,
Wallahu wa rasuluhu alamu.
Barakallahu fik, jazakallahu khair.
Na kuna kama kuna ziada yoyote tuendelea. Kuna kitu
sio?
إلى حضرة النبي محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الكرام. الفاتحة.
hai katika sherehe
Someni Qul huwallahu 11 na Qul Falaq Rabbin Nas na sala za Mtume 10 kwa ajili ya kuhitimisha hii darasa hapa, na iende mashekhe walioasisi mambo haya darasa hili na waliokuwa wakihudhuria
ya Rabbi.
Masha.
ambao washatangulia na wazee wetu na kila anayenasibiana na sisi.
إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.
Bismillahirrahmanirrahim.
إياك نعبد وإياك نستعين. الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له
الله أحد الله الصمد أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أحد الله لم يلد ولم
الله الصمد.
على أشرف الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين. اللهم أثبنا بمحض فضلك وجودك وكرمك على ما قرأناه من القرآن العظيم وما تليناه على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وأوصل اللهم ذلك ثواب وثواب مثل ذلك ثواب إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء والمرسلين وعلى عباد الله الصالحين ووالدينا وأولادنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا وإخواننا وأخواتنا وأجدادنا وجداتنا وأزواجنا وذرياتنا ومشايخنا ومعلمينا ومحابنا وأهل ودنا ولآبائنا وذوي الحقوق علينا ومن أوصانا بالدعاء ومن أحسن إلينا ومن ظلمناه أو أحسن إليه وأحاطت به شفقة قلوبنا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. ومن قصدنا هذه القراءة لأجلهم وثوابهم، وأنت أعلم بأسمائهم وأصولهم وفروعهم من النسب دين حواشيهم. اللهم اجعلها فداء لهم من النار، اللهم اجعلها فداء لهم من النار، اللهم اجعلها فداء لهم من النار، اللهم اجعلها فكاكا لهم من النار، اللهم اجعلها فكاكا لهم من النار ومن عذاب القبر ومن أهوال يوم القيامة. واغفر لنا ولهم وارحمنا وارحمهم واجمعنا وإياهم في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وحزبك المفلحين. اللهم افعل بنا بهم عاجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهل، ولا تفعل بنا يا مولانا ما نحن له أهل، إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بسر الفاتحة.
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا التواب الرحيم. اللهم اجعلنا من الصالحين واجعلنا من المهتدين واجعلنا من الفائزين. اللهم احفظنا واسترنا استرنا، اللهم احفظنا واسترنا استرنا، اللهم احفظنا واسترنا استرنا. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل كل أنثى وذكر.
ربي بكنا ما
رب وفقنا ووفقهم لما ترضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأقرها بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر.
واقضي عني
اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا
إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة إلهي،